Ndio tukazunguka mpaka 2019 hivyo. Kwa hiyo watu wakaanza kusema mbona pale Wasafi kuna mashoga na wataji? Ndio comment zilikuwa pale, nilikuwa naziona. Sasa unajua, anko, nikufundishe kitu kimoja. Mimi niko kwenye vita. Mimi ninavyojiita Putin, niko kwenye vita kweli. Mimi ni Putin wa Bongo Flava. Mziki wangu toka 2006 huwa nabaniwa na hizi TV kubwa zote na redio kubwa zote, nafikiri nyinyi mnajua. Hawataki hata kunipa show kwenye matamasha makubwa, hata wakigewa tu wasimamie event kubwa za serikali au za kampeni, hawatakagi miku, kwa sababu mara nyingi chama kinawapa wao kitengo cha burudani kuleta wasanii kwenye burudani. Sasa wakigewa hiyo nafasi na Chama cha Mapinduzi au event za serikali, kwa sababu wao ndio wanafunga jukwaa, wanafunga mziki, huwezi ukasikia jina la Dudu Baya pale, sababu ni adui yao. So toka 2006 mpaka leo, lakini I'm still surviving. Mamba Dudu Boy chafu nipo. So na I don't care kuhusu show zao kwa sababu ni za dhuluma tu na vitu kama. So mimi napigana vita. Principle ya vita, sifa ya ili ushinde vita, la kwanza kujua idadi ya maadui zako, sura zao na majina yao kwanza. La pili kujua ramani ya vita, kwamba tunapigania Tabata. Tabata ujue madaraja yako wapi, nguzo za umeme ziko wapi, mito na maziwa yako wapi, misitu iko wapi, milima iko wapi. Ukishajua hivyo ndio utaipigana vita vizuri. Lakini ukipigana bila kujua ramani ya vita utapigwa mchana kweupe. Sawa, na ujue maadui wako upande gani na wana silaha gani, wana mbinu gani, na utakiwi kuishiwa silaha.